Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hongera kwa kufunga kwa ajili ya mwezi wa 9. Neno letu linatoka kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 28 mstari wa 20. Nasoma kama ilivyoandikwa. Amen. Mara Sauli akaanguka chini kifurifuri, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno haya ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno ambayo Samuel alimwambia Sauli yakatengeneza hofu katika moyo wa Sauli. Tunaenda kumsihi Mungu kwa ajili ya mwezi wa 9, ya kwamba adui asitumie kinywa cha mtu yoyote yule kuachilia maneno ambayo yatatupa hofu. Siku zote hofu ikishakuwepo, kinachotawala ni ile nguvu ambayo iko nyuma ya ile hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hofu mbili, kuna hofu ya Mungu, hofu ya kumwogopa Mungu. Tunaposema una hofu ya Mungu, maana yake umemruhusu Mungu aweze kuwa mtawala na unanyenyekea kwake. Lakini hofu ya giza ni hofu ambayo siku zote huja kwa ajili ya kumfanya muhusika awe chini ya huo utawala wa giza kwa njia ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kushughulika na hii prayer point. Tunaenda kumsihi Mungu mwezi wa 9 pasiwepo na vita yoyote ile ya maneno au maneno ambayo yanatengeneza hofu na kutuzuia, iwe ni katika kazi, katika uchumi, katika familia, katika mahusiano, katika eneo lolote lile. Amen. Simama hapo ulipo. Lakini ombi letu la kwanza, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa 8. Alafu badala ya hapo tutaingia kwenye kipengele hiki cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema asante Yesu kwa ajili ya wingi wa rehema zako na kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya mwezi huu wa 8. Nilikusii niuone mwezi wa 8 na nilikuomba niuone mwezi wa 8. Na leo nimekuja mbele ya uso wako nikikushukuru kwa ajili ya mwezi huu wa 8. Pokea sifa za moyo wangu, pokea tukuzo la moyo wangu. Nimeuona mkono wako ukinilinda, nimekuona ukinipa zawadi ya uhai, nimekuona ukinishindania na vingi, nimekuona ukinitegemeza katika vingi, nimekuona ukinifunika na mbawa zako mahali ambako vitu vingenizalilisha, vingenifedhehesha, vingenikandamiza. Nimeuona mkono wako ulio hodari. Asante kwa ajili ya kila siku ambayo ilikuwepo katika majuma ya wiki zote hizi za mwezi wa 8. Ni kwa huruma yako sijaangamia. Ni kwa huruma yako sijaangamia, bali ni kwa wingi wa rehema zako umenishika mkono mpaka leo hii. Ni kwa wingi wa rehema zako umenikirimia mpaka leo. Pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za moyo wangu.
Hebu mrudishie Mungu sifa kwa ajili ya mwezi huu ambao unaisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wacha mioyo yetu ikuhimidi, wacha mioyo yetu ikutukuze, wacha mioyo yetu ikurudishie heshima, wacha mioyo yetu izungumze juu ya wema wako, wacha mioyo yetu iseme asante. Umetulinda mpaka leo hii, umetuhurumia mpaka leo hii, umetusimamia mpaka leo hii. Sio kwamba tumestahili, sio kwamba imetupasa, bali Mungu ni kwa huruma, bali Mungu ni kwa fadhili zako. Wako waliotamani kuiona siku hii ya leo, wako waliotamani kufika siku hii ya leo, wako waliotamani waone ndugu zao wakiwa salama, wako waliotamani, lakini Mungu wa haki na Mungu aliye kimbilio, hakuna ambacho kimeweza tarabu zataya mashanda kori mashatara basikataya kori manda ratia masikataya kori mazataya mandia mozinda kori baya bashatara bazinda kori bataka basitaya kori manda rabatia mazinda radia kori manda ratia bashatara kori bata ya bazatara bodia kori manda radia mazinda radia kori bashatara bazata kori manda rabita kori manda rabatia kori manda ratia bozata rapato kori manda rabata kata kori mashanda rabosa kori mazandaya mazokoria kori bata rabia mazinda kori manda ratia bazataya. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mwezi huu wa 8. Kori manda ratia mazanda ratia kori bataya bazataya mazanda kori manda ratia mazota mazokotia bazataya kori manda rabatia bozata kori manda ratia mazanda kori bataya bazataya kori manda raboti kitia masokoya kori manda ratia mazata ya bata kori manda ratia mazonda randia manda kata ratia boza kori manda rabata kataya kori bataya bazitaya kori manda ratia mandoro kopozinda kori manda ratia mazata ratia. Wewe ni Mungu wa sifa zetu, wewe ni Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu tunayekuhimidi, Mungu wa sifa za mioyo yetu, Mungu wa sifa za mioyo yetu. Tumekukimbilia siku hii ya leo, Mungu wa sifa za mioyo yetu, tumekujia siku hii ya leo. Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Mungu usiyenyamaza. Karabataya bazataya mandorokodia kori mandaratia. Usiku umetulinda, asubuhi umetuamsha salama. Mapambazuko rapataya mazandaya sakata rabozokotia mandorokopotia mazanda kori manda rapatia mazataya. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 8. Kanda ratia mazataya. Mungu, hatuwezi kuacha kueleza juu ya wema wako, hatuwezi kuacha kueleza juu ya sifa zako, hatuwezi kuacha kueleza juu ya huruma ambayo Mungu umelabasataya mazikata kwa ajili yetu, umetulinda kwa ajitaya mazataya mazokotia mazanda ya ndaya kori manda rataya bazata kori manda ramanda kataya kori bataya bazikataya mandoro kori manda ramanda kataya kori kanda rania mandoro kozata. Shukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu wa 8. Shukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu wa 8. Unapomshukuru hata vile ambavyo havijakamilika bado, maana bado siku chache mwezi uishe. Unaposhukuru hata vile ambavyo Havijakamilika bado. Dagonda ratia mazataya. Unapomshukuru Mungu, hata vile ambavyo havijakamilika bado vinaenda kukamilika. Unapomshukuru Mungu, hata vile ambavyo havijakamilika bado vinaenda kukamilika, vinaenda kukamilika, vinaenda kukamilika, vinaenda kukamilika. Unapomshukuru Mungu, hata vile ambavyo bado havijakamilika vitaenda kukamilika. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huruma yako, nakushukuru kwa ajili ya mwezi huu wa 8. Mimi ni nani mpaka umenilinda mwezi huu? Mimi ni nani mpaka umenilinda na familia yangu? Umetulinda tulipokuwa barabarani, umetulinda tulipokuwa tumelala, umetulinda na watesi, umetulinda na mabaya, umetulinda, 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 umelinda afya zetu, umetulinda afya zetu. Baba, umetubarikia mwezi huu, umenyosha mapito yetu mwezi huu Baba. Gandaraboshatarabozia mando kirikosa taya mandorobozata, makesha ya usiku nimekuita, umenilinda Baba. Nakushukuru kwa yote ulionitumia kwenye maisha ya watoto wako. Ninakushukuru kwa yote ambayo Mungu umenitumia navyo mwezi wa 8. Tatarabasataya mandorobosata. Asante kwa ajili ya kila ufunuo ulioupitisha mwezi wa 8. Asante kwa ajili ya kila neno nililolitamka mwezi wa 8. Asante kwa ajili ya kila kilichozaliwa kwenye maisha ya watoto wako, hata vile ambavyo Mungu bado havijashuhudiwa. Ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji ulioupitisha kwa ajili ya maisha ya kanisa. Ninakushukuru kwa ajili ya ndaramasataya mandorobosataya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Pastor Sunbella na mke wake, kwa ajili ya mwezi wa 8 ulipowatumia kwa jabashatara basikanda kori mandara bashatara bosataya kori mandara mashandara mazondo rokonda kori mandara bata kataya kori mandara masikanda ramandoro bozinda kori katara basataya kori mandara mashandara mazinda kori mandara bozataya kori mandara bota kataya. Ninakushukuru kwa ajili ya Arusha, nakushukuru kwa ajili ya pastor wa mtumishi wa Arusha na mke wake Dodoma. Umewalinda mwezi wa 8, umewatumia mwezi wa 8. Baba, nakushukuru kwa ajili ya walimu wa Sunday School, nakushukuru kwa ajili ya wazee wa kanisa, kwa ajili ya praise and worship, kwa ajili ya media wote. Ninakushukuru Baba. Asante Mungu, asante Baba, asante Mungu wangu, maana kutumika madhabahuni na kufanyika kuwa njia ya watu kuona mkono wako si jambo rahisi, ni jambo lenye changamoto, lenye vita, lakini Baba umetulinda, lakini Baba umetulinda. Baba, asante, asante kwa uliowafungua mwezi wa 8, asante kwa ambao mwezi wa 8 kwao umekuwa ni mwezi wa kutengeneza matokeo yanayorabasatara mwezi wa 9 korimanda rabashatara basataya. Ninakupa utukufu na heshima korimataka rabasatara na rabashatara basataya, nikisema wewe ni mkuu, watenda maajabu, njia zako rabashatara basataya korimanda ramashataya. Wewe ni Mungu usiyefananishwa na kitu chochote, wewe ni Mungu usiyelinganishwa na vitu vyovyote. Mungu, niamkapo mapambazukoni na waga na wasikia ndege wakipiga kelele wakikusifu na kukutukuza koramashandaramasataya. Baba, ikiwa ndege wanakutukuza, ikiwa wanyama wanakutukuza, ikiwa Mungu majogoo huwika waga ni ishara ya mwangaza. Baba, why not us today, my Lord? Why not us today, my Lord? Why not today, my Lord?
Father, I pray. Father, I pray. Karabashatarabozikanaramozokotia. Hear me, my Lord. Hear me, hear me, hear me, hear me, my Lord. Sikia moyo wangu unapokutukuza. Sikia sauti ya moyo wangu. Sikia ndaramazatara mazinda. Ninakupa sifa. Ninakupa utukufu. Ninakupa sifa. Ninakupa utukufu. Ninakupa sifa e Bwana. Kori katara basataya. Kanda ramazi kataya mandoro kozinda. Kori manda rabataya mazataya. Kori manda rapatia. Maneno ya vinywa vyetu hayatoshi. Maneno ya vinywa vyetu hayatoshi. Lakini Mungu tunakupa sifa. Maneno ya vinywa vyetu hayatoshi, lakini Mungu tunakupa tukuzo. Maneno ya vinywa vyetu hayatoshi, lakini Mungu tunakurudishia shukrani. Tunakurudishia shukrani ya Bwana. Wako ambao waliambiwa mwezi wa 8 watakufa, wako walioambiwa watavuka, wako walioambiwa hakuna chema kinaweza kikafanyika kwenye maisha yao, lakini Mungu wa haki, Mungu uliye kimbilio, umesimama kwa kuwalinda, umesimama kwa kuwategemeza, umesimama na kutuvusha salama. Ninakuhimidi Baba yangu, ninakuhimidi Mungu wangu, ninakutukuza kori manda rabashatara, ninakuhimidi Baba yangu, ninakutukuza Baba yangu, Baba wa sifa za moyo wangu, Baba wa sifa wa hii madhabahu, Baba wa sifa wa hii madhabahu, hata hii madhabahu inakusifu e Bwana. Mbona umeikirimia, mbona umeihurumia, mbona imefanyika kuwa makimbilio, mbona kila Jumatano tumekuadhimisha na wewe ukawepo, mbona kila Ijumaa tumekuadhimisha, mbona Jumamosi tumekuadhimisha, mbona Jumapili tumekuadhimisha e Bwana. Korabashatara, na kila tunapokuadhimisha tunaona nguvu zako, tunaona uwepo wako, tunaona ukigusa maisha, tunaona ukijidhihirisha, tunaona ukitufundisha, tunaona ukituelekeza, tunaona ukitufungua. Kwa nini tusikupe sifa? Kwa nini tusikurudishie heshima Mungu wetu? Kwani sisi ni wakina nani? Sisi makuhani ni wakina nani? Mpaka ututumie kwa namna hii, bali ni kwa huruma yako umetukumbuka, bali ni kwa huruma yako umetupa uwezo, umetupa manto, umetupa vipawa, umetupa manto, umetupa upako. Kwa rabosataya, korobosataya, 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 kandaramasandarapo, korikabasata, korimandarabo, kotakataya, korabashatara. Mungu wa sifa, pokea sifa. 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 Korabasataya. Mungu, kwa pamoja tunapiga makofi tukisema unastahili e Bwana. Korobosatara mandara masanda, korabashatara basataya, korokozikataya, korobozataya, koramanda kamasindia, korobozikamataya. Pokea sifa Bwana. Bwana.
Pokea sifa.
Jesus, Jesus, Jesus.
Bwana, pokea sifa.
Jesus. Jina lako.
Jina lako litukuzwe.
Bwana.
Bwana, pokea sifa.
Hinga mashandara.
Pokea sifa.
Pokea sifa Baba.
Pokea sifa.
Jina lako.
Jina lako litukuzwe.
Shandarabos.
Bwana pokea sifa. Pokea sifa.
Oh, karabasara.
Pokea sifa.
Mungu wa sifa hizi.
Jina lako litukuzwe.
Karibabo. Karibaba basatara basa.
Bwana pokea. Pokea sifa.
Shiria.
Bwana pokea.
Shindara. Jina lako.
Jina lako litukuzwe.
Satara.
Bwana pokea.
Sindikidarabosa.
Bwana pokea.
Jesus.
Bwana pokea.
Mandarabas.
Jina lako litukuzwe. Bwana pokea.
Bwana Mungu, Bwana Mungu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama
Nashangaa nikita nyota nuru karama.
nyota ngulumo, vitu vingi vyote viumbwavyo, roho yangu
Roho yangu, roho yangu.
jinsi wewe,
Shikanda rabasa. Karian, Karianda,
roho yangu
Karianda, Karianda, Karianda.
jinsi wewe, roho yangu jinsi wewe, roho yangu.
Roho yangu na ikuimbie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nakiamini ambacho Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yetu mwezi wa 9, ni Mungu ataenda kufanya vitu vikubwa zaidi. Amen. Na siku zote panapokuwepo na jambo kubwa mbele, adui huhakikisha lazima atengeneze mazingira ya kuweka hofu kwa watu. Anajua anapoweka hofu yeye atakuwa mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utashangaa katika maombi yetu ya leo, ya kesho, lazima tutaiaddress hofu kwenye maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumatano tutakuwa tuna ukombozi mkubwa sana kwenye eneo la hofu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye kipengele cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye kipengele cha pili kwamba hofu ikae mbali nasi. Ukishinda wewe kwenye jambo sawa sawa na aliyeshinda aliyekutangulia, Hilo jambo haliwezi kuwa na utisho. Ikiwa kuna mtu kwenu alivuka kwenye jambo, kuwa na uhakika anayefuata, iwe ni nyumbani iwe ni ofisini, upinzani ambao unakuwepo ndani ya lango ni kubwa sana. Kama kuna upinzani ndani ya lango kuwepo mkubwa, kuwa na uhakika ufalme wowote ili uweze kutawala kwa nguvu ni lazima uzalishe hofu. Kwa hiyo kuna mahali lazima uvuke mwezi wa 9, na si uvuke katika unyonge, ni lazima uvuke katika ukubwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho adui atahakikisha na kileta kwako ni hofu. Sasa sisi tunatangulia mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Wao wache wakae vikao kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili, sisi tunatangulia mbele yao katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nina ujasiri wa kukuingiza kwenye haya maombi na ninamwamini Mungu atatuvusha sana, kwa sababu mashujaa wote kwenye maandiko walifika mahali walibanwa kwenye kona kwa sababu ya hofu. Alafu Mungu akiwapitisha kwenye hofu, wakivuka wanakuwa na kazi ya kufanya mbele. Unayo kazi mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Unayo kazi mwezi wa 9. Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Sema asante Mungu kwa kuniamini na kwa kunifanya mimi kuwa mwanadamu. Na asante kwa kunipa utayari wa kusogea patakatifu pako patakatifu. Niko mbele ya uso wako. Ninajua mwezi wa 9 kuna mambo makubwa yanayopaswa kuniandama, yaliyojaa ushindi. Najua lango haliko tayari kuruhusu hayo yapite, na unachokitafuta ndani ya moyo wangu ni watengeneze hofu ili waweze kutawala. Na mimi nasimama leo wima wima mbele ya kiti chako cha rehema, ikiwa ukurasa naoenda kuufungua mwezi wa 9, ikiwa ukurasa naoenda kuufungua mwezi wa 9 ni ukurasa ambao wengine walishafungua, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye uzao, iwe ni kwenye eneo lolote lile, hata ambalo halipo kwenye kinywa changu, lakini liko ndani ya moyo wangu, sijapata ufahamu wa kulitaja. Vyote vile ulivyovikusudia ambavyo ni mambo makubwa na ya kutisha na ya kushangaza, sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na ukuu wako, lakini katika lango, katika lango, katika lango yako mazingira ya matamko, yako mazingira ya matamko, yako mazingira ya matamko ambayo yamebeba hofu ili tawale ndani ya moyo wangu. Lakini siku hii ya leo ninasema na mwezi wa 9, nasema na kila tarehe, nasema na kila siku, kila sekunde, kila dakika, kila lisaa, katika mwezi wa 9, katika mwezi wa 9, katika wiki zile 4, matamko ya hofu, matamko ya hofu, matamko ya hofu, popote alikobeba huhalali, popote alikobeba huhalali. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ipite kwenye marango ya mwezi wa 9, kinyume na kila maneno yaliyoandaliwa, yaliyotengenezwa ili kuachilia hofu. Sema damu ya Yesu, damu ya rehema. Ikiwa ni hofu iliwashinda walionitangulia, ikiwa ni hofu iliwashinda walionitangulia, ikiwa ni hofu iliwashinda walionitangulia, ikiwa ni hofu iliwakandamiza waliotangulia, ikiwa ni hofu iliwashusha chini, iliwaangusha, iliwaondolea fursa waliotangulia. Mimi ninasimama leo mahali palipobomoka, mahali palipoharibika, wa Mungu tafuta mmoja, na mimi ndiye mmoja. Ninajiweka wakfu kushughulika na hofu iliyoangusha wengine, iliyowazuia wengine. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ipite kwa ajili yangu, ipite kwa ajili yangu, ibatilishe hofu, ibatilishe hofu, ibatilishe hofu. Sema damu ya mwana kondoo, tembea kwenye moyo wangu, pita kwenye moyo wangu, moyo wangu utakasike. Kila kiini cha hofu, kila kiini cha hofu kisiweze kupata nafasi. Haya, ipeleke damu ya Yesu. Karabosokotia koroko sataya korobo sataya korama sataya korobo sakataya. Sema kwa damu ya Yesu, wewe hofu ambaye siku zote panapokuwepo na fursa, panapokuwepo na jambo, wewe huinua maneno, wewe huinua maneno, yale maneno ya hofu, uhalali wowote ulioachiliwa malangoni ili hofu itawale. Na isi damu ya Yesu leo, na isi damu ya Yesu leo, na isi damu ya Yesu leo iweze kupita, iweze kupita kinyume na hofu. Ipeleke damu ya Yesu sasa, iende kwenye familia yenu. Ni wangapi walioshindwa kwenda mbele kwa sababu ya hofu? Ni wangapi walioshindwa kuendelea kwa sababu ya hofu? Karabasakata, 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 karabokotoya, korimandaramando. Inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana. Iachilie damu ya rehema, iachilie damu ya Yesu. Sema damu iende kwenye basatara, iachilie hiyo damu ili moyo wako usibataya basataya, maana wakati uliokubalika ni sasa, wakati ndio huu kwa ajili ya maisha yako. Karabasakataya jandaramaso korobosaka korimandarapata korimandarabosakata korikata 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 ya masa korimasakata ya ma koribataya basakata korimandaramasakata korimashataraba korababababababababa korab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 a bababababababa. Wewe ni Mungu ambaye haujatumbia roho ya hofu, umetumbia roho ya kijasiri, lakini malango hayako tayari vile vyenye nguvu vilivyoko ndani yetu viweze kupita, na sisi mioyo yetu e Bwana inakugeukia wewe Bwana, inakugeukia wewe Bwana, inakugeukia wewe Bwana. Korabasataya mando koroboshataraba koramasakataya mandorobosa koramasataya. Mungu ananiambia wako wazazi wetu walioshindwa kuvuka kwa sababu ya hofu, wako wazazi wetu, wako ndugu zetu. The same spirit inatufuatilia paka sisi tuipangue kwa toba ya kwamba tunakiri yandaramata, lakini e Bwana korimataya korimandaya korimanda rabosokotia masataya. I see the spirit of the Lord. Koroko sataya manda korabasatara basataya. Hear me my Lord. Karamasatarabo koroboshikataya ma hofu koramasata hofu korobosataya hofu koramashanda hofu koramasata hofu korabasata hofu koromosikanda korimashandarama korimashandarama kindakandarama kindikindia kindikiyama kindikindaka kindikindekama koramasakata korakakakaka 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 korama mama mama mama.
Shandaramasandaya korokozikitia bosataya kirikasataya karabazikiria. Oh. Oh. Mandaya kirikaradaya mazikidiri kirikarabo zikarabo mandarandaya masa mandarandiama. E Baba, e Baba, katikati ya ghadhabu, e Bwana, katikati ya mazingira ambayo wenye ujuzi kama sisi uliowapa, wenye neema uliowapa, walishindwa kustawi kwa sababu ya hofu. Baba, tunauliza leo ya kwamba Baba, tunauliza leo, inawezekana ukawekeza kwetu, lakini hofu ikatuzuia. Lakini mwezi wa 9 hatujui ni maneno yapi yameachiliwa, hatujui Samuel ametamka nini, maana ni kuhani. Hatujui miungu imesema nini, hatujui watesi wamesema nini, lakini mbele ya uso wako Bwana, ninakusihi siku ya leo, mimi niliye kuhani kwa ajili ya kusanyiko hili, kwa ajili ya mashatara bosatayo, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya hili kusanyiko, tuko mbele ya uso wako. Hao wa kwanza waliotutangulia, ambao hofu ilifunguliwa mlango, misingi ikabeba hofu, tunaomba rehema ya Bwana, samehe Bwana. Tunauliza tutavukaje ikiwa wao walishindwa kuvuka? Ninauliza tutavukaje Mungu? Ninauliza tutaendaje ikiwa wao wameshindwa? Ndio maana Mungu, tumeanguka kwenye kiti chako cha rehema. Tunakusihi Bwana, katikati ya yote, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Hao walioanguka wakaachilia hofu kwenye malango, tusihukumike rabasata korobasikatarapo korimasatayapa korimasandarandiamo korikata korikatayabo. Kinaramasata shandarabosa korokandaramasinda shindikindarandaya masandarandia masikandaramande kana masindaramandia masandiamo korokozita pasataya mamandarandia masinda korokozitaya masataya. Baba, hakuna shujaa pasipo aibu, hakuna shujaa pasipo kukataliwa. Hatujui mwezi wa 9 umebeba nini, lakini watuambia lazima tuishinde vita ya hofu. Baba, mberi masha ndarandia masaa ndarandia ya masinda ya mando korokoziti kitikata masata mazindarandia korokobozita masata bozakata randia korimanda ramashanda masataya kori bataya basikata masokori kamanda kori manda rabanda kandaya koria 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 mando korikabasata korianda rabosi katara kori mando koribasata kori manda rabashatara kori masata mandia mando labasataya mandara masata. Kuna kitu lazima Mungu akipitishe kwenye moyo wako, yaliyoko mbele yako.
Ni makubwa sana. Karabasataya. Wakati Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua songa mbele. Songa mbele. Anamwambia Yoshua songa mbele, Joshua songa mbele, songa mbele, songa mbele. Yeriko imeanguka, songa mbele. Mungu alichokuwa anamwambia Joshua, Yeriko lazima ianguke, lakini lazima moyo wako bebe ushujaa, maana ukuta ulionao mbele yako haurabashatarabashitara mazandarandia. Moyo wangu usilie tena, inavushata.
Usilie tena, moyo wangu usibabaike, ninaye Mungu mkuu sana, ninaye Mungu muweza wa yote.
Ninaye Mungu mkuu sana,
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usifadhaike, ninaye Mungu mkuu sana, ninaye Mungu muwe kama aliingia kanambia, e mwanangu, aliingia kanambia, e mwanangu usilie, ninajua, ninajua, bila Yesu, bila Yesu.
ila baba kari baba baba baba.
Oh.
Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu na siku hii ya kwanza, ni ishara tutamaliza Ijumaa salama na adui hatatugusa. Mungu wa haki, baraka siku zote hazikai katika hofu, ni kanuni yako. Hukaa katika yeye aliye na ushupavu. Father, I believe in the mighty name of Jesus. Wako mashujaa hapa, wako mashujaa wa mwezi wa 8 hapa, wako mashujaa wa mwezi wa 8 hapa, hapo Mungu utawathibitisha katika hali ya tofauti sana. I praise your name, my Lord, and I believe, my Lord, ya kwamba you won't leave us. You are able for us and you are marvelous. Tunaamini kabisa mwezi wa 9 kwetu, mwezi wa 9 kwetu tutahesabika kuwa mashujaa, tutahesabika ya kuwa ni watu tutakaoenda kwa ule uwezo ambao umewekeza ndani yetu. In the mighty name of Jesus. Amen.